Songatee ni kijana ambaye ni mhalifu zaidi, ameiba kanisani mashuka, ameiba kuku wa kanisani, lakini amesababisha ibada kuahirishwa. Ibada ya kanisa ilikuwa inasali saa 12 kamili asubuhi, lakini padri akaelekeza watu tusali saa 12:30 kwa sababu ya Songatee. Amekuwa akikaba watu kwenye mlango wa kanisa na akichukua fedha sadaka za wananchi ndogo ndogo hizi, akawa anawatesa sana watu wa Daraja Mbili. Kuna kero nyingi, inasema mara nyingi kwamba vijana wanasimama mtaani vijiweni bila kazi.
Ndo kazi hiyo.
Yaani wanasoma rada,
Ndo kazi hiyo.
wanasoma ramani.
Wanasoma mchezo.
Sasa mwenyekiti wa mtaa upo?
Tawafyetua kipindi hii.
Askari kata umekuja ndugu yangu?
Ndio wanataga.
Hatukungoji ukafanya uhalifu. Kama huna kazi lala ndani, sio eh?
Kabisa.
Sio ukae kwenye kijiwe unasoma ramani alafu unatuma message hivi, mtu anakuja zile dili leo iko hapa. Ni wakati ya Daraja Mbili. Kwanza nachukua nafasi hii waandishi kuwashukuru kwa namna ambavyo mmekuwa mkiwapigania watu wa Daraja Mbili. Pamekuwa na matukio ya nyuma makubwa makubwa yalikuwa yakitokea, yakiwemo kubakwa hadharani mchana, yakiwemo watu kupigwa, kunyang'anywa fedha zao, kunyang'anywa simu, mtendaji wangu kutishia, kutaka kuchomwa kisu, lakini na askari pia kama nilivyokwisha kueleza wakati uliopita. Lakini nashukuru Mungu kwamba leo nimepata fursa haijawahi kutokea ambayo naweza kusema ni ya ajabu na ya matumaini, kwamba nimepata kikao muhimu sana cha OCD Bwana Malema pamoja na OCCID Gwakisa na askari wangu wa kata pamoja na askari wengine kutoka mkoani. Tukapata kikao kirefu cha masaa mawili tukizungumza namna ya kuitengeneza Daraja Mbili mpya, na nimewaeleza changamoto ya wananchi wa Daraja Mbili, hali ya uhalifu ilivyo, na bahati nzuri wanaijua, na nyinyi mlisaidia kusambaza wakati ule taarifa juu ya uhalifu wa Daraja Mbili. Lakini leo tumekubaliana kwamba Daraja Mbili inakwenda kuwa mpya, Daraja Mbili inakwenda kuwa salama. Watafanya kila mbinu kuhakikisha kwamba wanatumia mbinu zao za kijeshi kuleta usalama kwenye kata ya Daraja Mbili. Kwa nataka kuchukua nafasi hii, waandishi wa habari mnisaidie kuambia watu wa Daraja Mbili kwamba amani imekuja, kwa sababu nimepata ahadi kubwa kutoka kwa viongozi wakubwa wenye mamlaka ya ulinzi na usalama. Niombe wananchi kuendelea kutoa ushirikiano, kutoa taarifa za wale wahalifu. Tunao majina leo, tumempata Songatee jana kwa kushirikiana na jeshi la polisi. Kwa hiyo leo maombi ya kanisa, padri walifanya maombi, na leo jana usiku tumempata Songatee, yuko chini ya mikono ya polisi. Toa wito kwa wananchi wa Daraja Mbili, ninawasihi tuendelee kufanya ushirikiano. Na juzi tulifanya mkutano mkubwa sana wa mtaa wa Linyanya ambao wenyewe waandishi mmesaidia pia kueleza wananchi. Tumepata walinzi watano, na hao walinzi watano tuliowapata juzi kwenye mkutano wa juzi ndio wamemleta Songatee. Walinzi wa mtaa wa Linyanya wamemkamata Songatee wao kwa jitihada zao, na tukampata tukamkabidhi jeshi la polisi, na jeshi la polisi tumepelekea RB zaidi ya 5 kwa mtu huyo mmoja kwa matukio aliyoyafanya, na tukiongeza 2 za kanisani zinakuwa RB 7 kwa mtu mmoja. Kwa hiyo ninaamini jeshi la polisi litafanya kazi nzuri, na niwaambie OCD ameniahidi kwa dhati kabisa kama ndugu, kama wafanyakazi wote wa serikali kwamba atahakikisha Daraja Mbili inakuwa salama ili hata yeye mwenyewe pia awe salama. Kwa hiyo nawashukuru sana wananchi, nawashukuru sana waandishi wa habari kwa hatua hii ambazo tumefikia kwa ajili ya kuipigania kata ya Daraja Mbili. Ni maneno yalikuwa yanazungumzwa, lakini binafsi sijashuhudia exactly polisi akiwa amelewa, na naamini kwamba wana maadili, na kwa ahadi ya OCD leo pia hata kama ataleta watu wenye maadili, ataleta askari ambao ni askari wanaokuja kufanya kazi serious na wala sio wengine ambao hawafanyi vizuri au wanalewa. Actually ilitokea kwamba kuna tukio lilitokea, walinzi waliokamata wahalifu wakawapeleka kituo cha Unga Limited wakakataliwa, lakini baadaye wakaletwa Central tena, askari wakatembea kwa miguu kuja Central. Sasa walipofika pale Central, nadhani kuna maneno yalitokea pale kwa wale watu wa CRO, wakawataka kuweka walinzi ndani, lakini OCD alichukua hatua na OCCID nadhani hawakuweka ndani siku ile. Na leo tumelizungumza pia hilo, tumekubaliana kwamba mambo kama haya yaishe na tuwatie moyo walinzi wetu. Na walinzi walikuja kwangu wakasema hawataki kazi, lakini nataka niwaambie leo kwamba watakuwa salama zaidi ya salama, kwa sababu tuna umoja sasa hivi na tunafanya kazi kwa pamoja kwa ajili ya kuilinda Daraja Mbili. Msingi kuna mtu anaitwa Bolo. Huyu Bolo ndio aliyetaka kumchoma mtendaji wangu kisu, na Bolo mpaka sasa hivi hajakamatwa. Na pamoja na Zabu, hawa vijana wawili ndio moja ya vijana ambao vinara sana wa kuchoma visu na wanyang'anyi wakati wa Daraja Mbili.
Lakini majina yetu tumempelekea OCD leo. Tunaamini kwamba atafanya hiyo kazi kiintelijensia zaidi na kuwakamata vijana hawa wadogo na dhaifu sana kwa jeshi la polisi wanapoamua. Actually baada ya lile tukio kama nilivyokwisha kuelezeni, lakini polisi walikuja kwenye operation wakajaribu sana kuwatafuta, wakawapata watu wengine katika lile kundi walikuwa watu 15, nafikiri wamepatikana wengine wote, lakini Bolo ndio hajapatikana. Na jeshi kwenye eneo ile limefanya kazi nzuri sana kuhakikisha kwamba wale watu wanapatikana. Kwa hiyo operation imefanyika na kutokupatana kwa Bolo ni kukimbia pamoja na Zabu wamekimbia nadhani nje ya Arusha. Lakini kwa kuwa jeshi la polisi lina mkono mrefu, ninaamini haitachukua muda, wote tutawatia nguvuni na wananchi wataishi kwa amani zaidi. Niombe OCD Bwana Malema, leo tumekaa kikao, nikushukuru kwa chema na mtu mwenye hekima sana. Leo umenionyesha moyo sana mkubwa. Nikuombe ahadi yako ikatekelezeke na tuone matokeo. Na nategemea tukikutana kwenye kikao kingine tunafurahia amani itakayokuwa imetawala kwa wananchi wa Daraja Mbili, na nitaita mkutano kwa kushukrani kwa wananchi wote, na nitakualika kama OCD useme na wananchi wako amani itakapo.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.